Juma Mwambusi ameweka wazi kwamba mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi kwa sababu bado anaendelea kuweza kufanya mabadiliko licha ya kwamba yale matokeo ya juma lililopita wengi hawakufurahishwa nayo, na yeye ameeleza kwamba hayakuwa malengo yao kuweza kutoa sare na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata, na sasa amewaaminisha kwamba michezo inayofuata kazi inaendelea kama ilivyo kawaida na watarajie kuweza kuiona timu hiyo ikipata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo inafuata. Utamsikia hapa yeye mwenyewe akibainisha na kuweka wazi, namzungumzia Juma Mwambusi mara baada ya mchezo kuweza kukamilika, lakini pia matokeo ya ushindi ambayo wameweza kuweza kuyapata, ushindi wa kwanza toka Mwambusi alivyoweza kuweza kukabidhiwa kikosi hicho, na ni mchezo wa pili wa Yanga kwenye ligi kuu ya Vodacom toka ilivyoweza kuweza kurejea tena. Sasa mchezo unaofuata, au ni kufahamisha tu kibarua kinachofuata mara baada ya kumaliza biashara usiku usiku pale, mchezo utakaofuata utakuwa ni Gwambina watawafuata ama watakuwepo mjini. Kwa hiyo ndio mchezo ambao unafuata, na kama ratiba ilivyo unaonekana kwamba mchezo huu utapigwa siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 4. Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu Mwambusi ameahidi kwamba mabadiliko yataendelea na watu watarajie kuweza kuona timu hiyo ikifanya vizuri zaidi. Karibu sana kama ni mgeni au kama kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, nikukumbusha tu uweze kujiunga kwa ku subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa sababu lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Kinachoendelea sasa hivi ni furaha ambayo imerejeshwa ya muda kwa sababu ilipotea pia kwa muda, kwa maana ya matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata Jangwani katika mchezo dhidi yao na Biashara United. Biashara ilimalizwa usiku usiku kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo alama tatu ndio kitu cha muhimu, achana na ushindi mwembamba, lakini kinachoangaliwa hapo ni alama tatu, kwa sababu mashabiki na wenyewe wanataka timu ishinde, lakini saa nyingine ndio hivyo, ikishinda ushindi mwembamba, ushindi ni ushindi bwana, na alama tatu ndio muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu wa Yanga, amewatoa hofu mashabiki na wapenzi na wanachama wa chama hilo kwamba mambo yataenda vizuri, na licha ya matokeo aliyoweza kuweza kuyapata kwenye mchezo dhidi yao na KMC sio tija na hawakutarajia, lakini ni kwa sababu ligi pia ilikuwa imesimama kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo pia matokeo kama yale pengine yalikuwa yanaweza tuseme yanastahili, kwa sababu watu walikuwa wamekaa kwa muda mrefu sana hawajacheza michezo ya kiushindani. Kwa hiyo walivyorejea wakarejea na sare. Sasa maana ni kwamba taratibu taratibu tunaona mambo yanaanza kuwa mazuri, tarajie kuweza kuiona Yanga ikifanya vizuri. Mwambusi ameeleza mipango na mikakati ambayo yuko nayo kuelekea kwenye michezo mingine, na mchezo utakaofuata nimekufahamisha watacheza dhidi yao na Gwambina kwenye uwanja wa Mkapa. Michezo yote ya mwezi huu Yanga watacheza kwenye dimba la Mkapa, yani hawatakuwa na mchezo nje ya Dar es Salaam. Sasa Juma Mwambusi aliweza kuzungumza na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na kueleza adhma pamoja na matarajio na malengo ya kikosi hicho kwenye michezo itakayofuata.
Mechi ya pili umeshinda, kile ambacho ulitarajia kukiona kwenye mchezo huu wa leo umekiona?
Naam, kama unavyoona mabadiliko yalikuwa na mahitaji na niliona kwa sababu ligi ilisimama na watu wakatulaumu kwamba kwa nini tumetoka draw na hivi, lakini nilisema hatukuwa matarajio yetu. Kikubwa ni kwamba wachezaji walitoka kwenye mapumziko, kwa hiyo ni transition period ambayo imekuja sasa. Tumecheza ile game tukaona sasa okay, tunatakiwa twende tukapambane sasa huku tukicheza kama timu kuonesha hii timu ya Yanga ni timu kubwa ambayo inajua mipango na kufanya nini ya kucheza mpira soka ambayo itawafurahisha washabiki wetu, lakini lenye kuleta ushindani na kupata matokeo. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tumelitumia katika uwanja wa leo. Kwa hiyo kama ulivyoona toka dakika ya kwanza tumeweza kupeleka mashambulizi mbele kama nilivyotoa ahadi yangu kwamba sitoweza kukaa nyuma sana, lakini Nitakuwa napenda mbele ili tutengeneze nafasi nyingi angalau tuweze kutumia chache ambazo tutazipata. Lakini all in all nashukuru Mungu tumetengeneza nafasi nyingi, tumeweza kupata moja, alhamdulillah.
Vijana wako ambao walikuwa hawajawahi kucheza pamoja, watu hatujawaona hasa katika mechi, hatujui uko mazoezini hali inakuwaje. Dickson Job na Abdallah Shaibu ambao hii leo tumeona wakicheza kwa kiwango cha juu, una neno gani hasa la kuambia kwa kile walichokifanya kwenye mechi hii ya ligi?
Mimi nisisitize kwamba naamini, mimi na imani na wachezaji wangu nilionao wote, na nilivyowaambia kila mtu atapata nafasi kutokana na juhudi yake kwenye mazoezi anayofanya. Dickson unajua ni mchezaji hajacheza na Yanga, ndio mechi yake ya kwanza, lakini vile vile hana muunganiko na wenzake, lakini kikubwa kashika maelekezo kama mimi mwalimu niliyomwambia. Twende uwanjani Jobu na kuamini, kafanye kazi kwa sababu ulikotoka tulikochukua kwa sababu ya kiwango ambacho unacho. Sasa nataka udhihirishe hapa Yanga kama unafaa kucheza Yanga, basi leo kacheze mpira na Ninja kwa maelewano ambayo nimewapangia. Na kikubwa mimi nashukuru kwa 60% wameweza kufuata maelekezo niliyowapa.
Mechi hii imekwisha na alama tatu tayari unazo. Kuelekea mchezo unaofuata utacheza na Gwambina, mipango ikoje kuhakikisha unaendelea kupata ushindi na kubakia pale kileleni kwenye msimamo wa ligi?
Kikubwa mwisho wa mechi yetu ya leo ni maandalizi ya mechi ijayo ya Gwambina. Mimi hapa katika kichwa changu, akili yangu, najua mchezo itakuwa mgumu sana. Na wajua Gwambina wana wachezaji wazuri, wanaweza kupika katika nafasi nzuri, wameweza kushinda mechi mbili tatu, lakini nasema tunawakaribisha kwenye uwanja wa Mkapa, hapa uwanja wa nyumbani, tutapambana. Tunatengeneza nafasi nyingi angalau tuweze kupata kutumiza hizo nafasi. Kwa hiyo mimi nachosema naenda kufanya maandalizi ya mchezo unaokuja.
Shukrani mwalimu. Kocha huyo Juma Mwambusi akiweza kuelezea kile ambacho kimetokea katika dakika 90 hizi ambazo yeye amevuna alama tatu, lakini upande wangu huu ni naye mwalimu Marwa Chamberi atueleze. Mwalimu, umepoteza mchezo mwingine huu tangu uchukue timu, mambo yamekuwa sio mazuri, unatoa sare na unapoteza. Kulikoni hasa? Na mchezo wa leo tumeshuhudia ukicheza kandanda safi ukiweza kuwamiliki Yanga.
Kwanza ni namshukuru Mungu, lakini kwa matokeo naona hayajawa mazuri kwangu. Tumekuwa na mipango na strategy na tumekuja tumekaa, tumesit behind the ball tukingoja wafanye mistake, na kweli nikapata nafasi kipindi cha kwanza, lakini nikakosa kuzitumia, na wenzetu ambao tumefanya mistake ndio wamepata kufunga goli. Maana nikiangalia pale kuna mistake ya communication na ule mpira, basi ule jamaa ukatua kichwani mwake akawa amefunga goli. Ndio umegeuza matokeo leo, ndio unaona wameshinda, sisi tumetoka hatujashinda tena mechi nyingine.
Ni mechi tatu sasa tangu uiongoze Biashara, umeanza kuweka falsafa yako kama mwalimu. Kile ambacho umekiona katika hizi mechi tatu kinaweza ikawa faida kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Kwa kweli inakuwa sio faida kwa sababu kwanza wachezaji wanarudi confidence. Sasa hizi confidence nini inapotea. Unapokuwa unapoteza mechi, confidence inapotea definitely. Sasa unapata lazima mtafanya kazi ya ziada kuja kushinda mechi inayofuata. Kwa maana kwamba lazima wajitume zaidi ya pale, ile confidence ambayo tulikuwa tunashindaga mwalimu akiwa, sasa unakuta inapotea kwa wachezaji.
Mashabiki wa Biashara United baada ya mchezo huu unawaambiaje sasa katika michezo inayofuata kuweza kurudisha morali na waendelee kuisapoti timu hata pale mtakaporejea nyumbani?
Washabiki nao nitawaombeni, nitawasihi kwamba hii ni timu yao. Na sio leo tu, wakati mwingine kuna kufungwa. Wakubali ni matokeo ya mchezo, lakini tuna imani sana kwamba tutajaribu tuhakikishe kwamba tunaenda kupata pointi kwenye hizi mechi ambazo bado hazijaisha, ili tujiweke katika nafasi ile ambayo tushajitengenezea.
Kwani shida nini?
Wape salamu.